Baby, naona tushafika bana.
Najua tushafika mpenzi wangu, lakini sasa karibu niangushe bana.
Unajua. Sikukuangusha baby. Unajua mimi naona haya tu, yani mpango wa haya. Unajua msichana mzuri kama wewe Nurul Aini, kitembea na wewe lazima nitaona haya.
Sema ukweli.
Si wajua tena mimi innocent boy, yani mimi sijawahi date msichana mwingine isipokuwa wewe peke yake.
Najua lakini generation yote wanabebwa na magari, wao wanabeba na baiskeli, mambo gani hiyo babe?
Ah, usijali, ongelea kuhusu gari lako, si ndio?
Aha.
Gari lako nimeliagiza from China. Ni venye tu ule nahodha haoni mbele. Ushaelewa? Haoni mbele, yani ule nahodha mawimbi ndio yampiga. Lakini inshallah soon itakuwa tayari.
Sema ukweli. Kama lini ukiangalia lini, unajua hapa kuna tarehe bana, mimi pia ni enjoy na gari langu, mpenzi wangu aniletea.
Kabisa. Usijali, wacha tu hii lockdown iishe ifunguliwe itakuwa poa kabisa yani. Usijali.
Sema ukweli, sawa mpenzi wangu.
Sasa niseme ukweli mara ngapi? Niseme ukweli kila masaa. Usijali itakuja. Unajua mimi mwenyewe ukiniangalia venye nakupenda wewe, si unajua mimi nakupenda mpaka mishipa ya miguu inasimama yani.
Sasa mimi ndo nakupenda zaidi yako.
Mimi nakwambia mapenzi yako yani nataka nimshike babangu yani nimpige vichwa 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 nimnyonge kabisa yani kwa ajili yako tu.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako.
Sema ukweli.
Mimi sishakwambia nakupenda mpaka mishipa za kichwa zote za simama.
Ah, jamani, sikujua wanipenda hivyo.
Nakupenda na hasira hapa. So unajua bana baby, naona ushafika bana.
Nishafika hivi, sijui kama utaenda nyumbani ama wachelewa.
Oh. Kwenda nyumbani kwenu.
Sasa angalia waanguka.
Haina shida. Unajua sasa hivi niko na mahali nyingine meeting fulani hivi nimeitwa. Kuna Mhindi hivi na Mchina, nataka nionane na yeye kidogo.
Oh, sawa basi acha niende nyumbani, karibu.
Haina. Waenda si ndio? Sawa basi, asante baby, inshallah tu.
Sawa, bye, kesho. Basi usisahau hiyo gari yangu.
Insha. Gari ushakuagizia, wacha uwe nahodha mawimbi kidogo, bahari ikitulia itakuja yenyewe gari.
Sema ukweli. Ah, sawa basi mpenzi wangu, bye.
Haina shida baby.
Bye, nakumiss.
Bye. Ya ciao. Wallahi, hadhi maaki warta wallahi harifu wake. Anataka gari, mimi kwani pesa nazitoa kwa bahari? Atajua hujui wallahi. Sasa hii nishamalizana na Nasra mchafu. Wacha nimpigie Aisha kikojozi, nimiti naye. Khadija Kopa nitamiti naye Jumamosi. Maana sina time. Hello baby. Hello baby, Niambie. Si hivyo. Najua nimekuchelewesha, si wajua nao mambo na meeting, nilikuwa na meeting fulani katika ofisi. Kuna mchina fulani alikuja katika ofisi, ilikuwa si wajua nao wachina China nao. Mimi nimekubali kabisa, nimekubali. Nimekosea, nimechelewa kabisa, lakini sasa si wajua nao wachina nao wapenda kusumbua, sijui corona sijui nini, hawataki kurudi kwao. Imebidi sasa mimi niwatafutie bagi ya kwanza na ya pili niwarudishe kwao. Lakini sasa hivi tutakuja kumiti sasa hivi baby. Ni mambo tulikuwa namtilia saini, nishamtilia saini, lakini sasa hivi tutakuja kumiti, haina shida. Nasra.
Ah, huyu nani?
Huu ni fundi wa baiskeli.
Ndio baskili, mimi fundi wa baskili.
Unataka nini?
Bro, mimi sitaki kitu bro. Unajua nini? Kuna mwizi ameniibia simu. Simuona mwizi ampita. Mimi sitaki kitu. Enjoy your life. Enjoy. Feel good, feel good. Enjoy, enjoy, enjoy.
Sirudi hapo tena.
Haina noma bro, sawa. Simu mjinga wewe.
Wewe. Wewe.
Kwani nini kwani? Nini kwani? Siwezi lisha demu hivyo alafu tena wewe umchukue wewe mjinga sana wewe. Ni venye tu nimeibiwa simu, mimi pia ningekuonyesha mjinga sana. Kwani mimi sijui kurusha mateke, ningerusha mateke kama yako, ngumi kama zako, vichwa kama zote. Mjinga sana wewe. Njoo, njoo kama unataka njoo. Njoo. Mjinga wewe. Nakuonyesha mjinga wewe, tupatana.
Sirudi hapo tena.